A writing place, mahali pa kuandika uwe napo, na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa kuwepo tena siku ya tatu. Mimi naitwa Kabuta, mke wangu anaitwa Loveness. Wakati mwingine nikija hapa naamini nitakuja naye. Hajawahi kufika hapa. Yeye yupo Arusha kikazi, lakini ndani ya wiki 3 kutoka leo naamini atakuwa ameshahama na atakuwepo Dar es Salaam moja kwa moja. Jamani, amina. Leo nikapigiwa simu mbili mbili kutoka TAMISEMI, waniambia mchungaji, barua za mke wako zimetoka. Nikasema upako wa MGI nini umeanza kufanya kazi. Jamani, amina. Saidia kumpa jirani, mwambie pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Mwingine tena mwambie pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Mtikise mwambie semina hii Bwana akakutendee kama alivyomtendea mhubiri katika jina la Yesu. Jamani, amina. Kwa naamini the next time nikikanyaga hapa, naye atakuwa hapa pembeni. Jamani, amina. Ana habari hizi kwamba niko hapa na anajisikia vizuri sana. Sasa ndugu zangu, nilisema awamu hii nataka niwe mwalimu zaidi kwa sababu ya nature ya somo ambalo ninalifundisha kwenu. Na leo nataka niruhusu maswali mawili au matatu. Siku ya kwanza tuliangalia matarajio au maandalizi ya Pentecost, lakini jana tulianza subtopic mpya ambayo tutaendelea nayo mpaka Jumapili. Subtopic yetu ya jana kwa wewe ambao umekuja leo inasema karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jana na leo na Jumapili nitakuwa nikizungumza juu ya karama za Roho Mtakatifu. Maandiko yetu ya somo, andiko letu la somo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa kwanza, koma, alafu mstari wa 4 mpaka wa 6, koma, alafu mstari ule wa 7 mpaka wa 11. Jana tulidisplay kwenye projector zetu, kwenye screen zetu, na tuliweza kwenda vizuri zaidi tukiangalia pale mstari kwa mstari. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza, koma, kisha mstari wa 4 mpaka wa 6, koma, kisha mstari wa 7 mpaka wa 11. Ndiyo maandiko ambayo tuliangalia siku ya jana. Naomba tuanze kwa maandiko hayo tafadhali. Naomba tuanze kwa maandiko hayo tena. Tuangalie maandiko hayo. Kwenye Biblia yako naomba ufungue sasa. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa kwanza. Leo nitaruhusu maswali. Ninaamini baada ya muda nitakupa maiki hapa kabla ya kuendelea na kipengele cha leo. Nataka tu nisome ya maandiko alafu nikukumbushe jana tuliishia wapi. Nikasema hivi, kitabu cha Wakorinto kiliandikwa na Paulo mwaka ule wa 55 au 56, akiwaandikia wanae wa kiroho waliokuwa wanaishi katika mji mmoja unaitwa Korinto. Nikasema Paulo alikutana na hawa watu mwaka wa 50 baada ya Kristo, akakaa nao kwa miaka miwili, akawaambia habari za Yesu, wakaokoka. Kwa hiyo kutoka 50 hadi 52 Paulo alikuwa na hawa watu. Alivyoondoka, alipoenda kwenye makazi mapya Efeso, kanisa huku nyuma likaanza kupata shida. Wale watu wakapata shida kadhaa. Hebu niambieni shida niliyoitaja ya kwanza, nione kama tuko na wanafunzi wazuri. Kanisa la Korinto lilikuwa la matatizo gani? Ehe, bila shaka ni mama mchungaji hapa kama sijakosea. Ehe, shida ya kwanza ilikuwa ni nini? Walikuwa na matabaka katikati yao, vikundi. Kanisa la Korinto lilikuwa ni kanisa lenye matabaka. Alipohubiri Paulo akaondoka, wakasema sisi ni wa Paulo. Alipokuja Petro akahubiri, wengine wakasema Paulo weka pembeni, sisi ni wa Petro. Alipoondoka Petro akaja kijana mmoja ametoka Bible school anaitwa Apollo, mzuri sana kwenye kuongea. Alivyohubiri wakasema Paulo weka pembeni, Petro weka pembeni, sisi ni wanani? Wa Apollo. Kwa hiyo kanisa likagawanyika kulingana na aina ya wahubiri waliowatembelea. Sasa Paulo anaandika sura ya kwanza mpaka ya tatu, anawauliza, je, Katikati yetu kuna aliyekufa na kwenda msalabani kwa ajili yenu? Anasema jamani, anayelea mbegu na kukuza mwenye kanisa ni Kristo. Sisi ni watumishi tu. Kwa hiyo msigawanyike kwa kufuatana sisi wahubiri, bali wote tuwe wa Yesu. Tatizo la pili lilikuwa ni tatizo gani? Nani anaweza kukumbuka tena? Ehe, rafiki yangu pale. Zinaa. Zinaa ndani ya kanisa, tatizo kubwa ilikuwa ni kwamba ilikuwa haishughulikiwi. Zinaa wala hakemewi, wanamkumbatia, wanamuona rafiki, wala hawamchukulii hatua yoyote. Sasa Paulo anaandika barua, anasema halo, nimesikia huko kwenu kuna zinaa ambayo hata wapagani hawafanyi, kwa sababu kuna mtu ndani ya kanisa anatembea na mke wa baba yake. Yawezekana baba yake alikuwa na wake wengi, sasa akatoka na mke moja wa baba yake, alafu anasema na wala hamshtuki. Sasa naandika barua kwa mamlaka, anasema huku huku nilipo namtenga huyo mtu kabla sijaja. Tatizo la pili lilikuwa ni tatizo la zinaa. Waraka wa Paulo kwa Wakorinto, niweke vizuri zaidi, ulikuwa ni waraka wa kurekebisha matatizo kwa kanisa. Twende tatizo la tatu upande huu. Tatizo la tatu upande wa kushoto. Aha. Tatizo la tatu lilikuwa tatizo gani? Upande wa kulia, tatizo la tatu lilikuwa ni tatizo gani? Ehe, karibu. Kushtakiana wao kwa wao. Huyu anamdai huyu, huyu anamdai huyu. Wanapelekana mahakamani. Madai tu ya kawaida ya kijamii ambao wangeweza kukaa wakasuluhisha wakayamaliza, lakini wanachukuana wanapelekana paka mahakamani. Na tatizo ni kwamba mahakama za wakati ule zilikuwa hazina kuta kama hivi, zilikuwa zinapauliwa juu, kuta zake ziko wazi. Kwa hiyo ulikuwa una uwezo wa kuona Kabuta anamshtaki Mpunga, Mpunga anamshtaki fulani, fulani anamshtaki fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni fedhea kwa mwili wa Kristo, halikuwa jambo zuri. Kama kuna mambo ya kurekebisha wangerekebisha na sio kwenda kupelekana mahakamani kisa madeni ambayo yangeweza kusuluhika. Ikawa tatizo la tatu. Watu wa katikati, tatizo la nne lilikuwa ni nini? Mchungaji anasema, mchungaji ngoja niokoe jahazi. Karibu mamangu. Matumizi mabaya ya meza ya Bwana kwao ilikuwa ni fujo. Walikuwa wanakula meza ya Bwana, lakini walikuwa na sherehe ya kawaida ya chakula pia. Sasa ilikuwa unaenda na chakula chako. Huyu mwenye uwezo anabeba pilau, huyu mwenye uwezo wakati anabeba kuku, huyu mwenye uwezo sana anabeba ndafu na mbuzi. Kwa hiyo wakati wa kushiriki meza ya Bwana kulikuwa kuna fujo nyingi, kulikuwa yani hakutosheki pale, tatizo. Na ndio maana Paulo anaandika anasema, halo, unajua kila neno unaposoma jiulize. Anasema mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake. Lazima ujiulize kwa nini alikuwa anasema hivi. Lazima tuelewe kwamba alikuwa anatumia meza ya Bwana vibaya. Na wakati ule anasema tena tusubiriane. Wakati mwingine washirika walikuwa wanaona kama ibada inachelewa kwa sababu ya mambo ambayo yatangefanyika baada ya ibada. Tatizo lingine lilikuwa nini? Matumizi mabaya ya karama za Roho Mtakatifu. Wakati wa ibada wanakuwa wanaangaliana, huyu ananena sana, ananena kidogo. Huyu ana karama ya miujiza, huyu ana karama za imani, huyu ana karama ya kuimba, huyu ana karama ya maombezi. Kwa hiyo wanaanza kupimana nguvu. Naomba nikwambie kwamba karama zijatolewa ili kupimana nguvu, zimetolewa ili tufaidiane, tujenge mwili wa Kristo. Sema tena amina. Yaani wao hawakuwa na tatizo la kutokujaa Roho, walijaa. Hawakuwa na tatizo la kutokuwa na karama, walikuwa nazo. Tatizo lao lilikuwa ni kumanipulate, misuse, abuse, matumizi mabaya ya zile karama. Hata na leo mambo haya yapo. Wako wanaotumia kwa manufaa ya fedha, wako wanaotumia kwa umaarufu, wako wanaotumia kusema wengine vibaya. Kila mmoja anatumia kwa namna yake, lakini lengo kuu la karama ni kujenga mwili wa Kristo. Sema tena amina. Tatizo lingine lilikuwa ni nini? Tatizo la ndoa. Matatizo ya ndoa yalikuwa yamejaa, wakawa na maswali mengi. Hivi huyu ambaye hajaoa inakuwaje? Huyu ambaye hajaolewa inakuwaje?
Okay, ukioa alafu ukaacha inakuwaje? Swala la remarrying, kuoa upya likoje? Ndio Paulo anawaandikia, anawaambia jamani, mtu akioa au akiwa ndani ya ndoa wakapeana talaka haruhusiwi kuoa tena. Akachora msimamo. Na sehemu nyingine wengine walikuwa ndani ya ndoa wana shida, hawahudumiani kiutu uzima. Paulo anawaambia msinyimane, kaeni kwa hekima, peaneni nafasi. Akanyoosha mambo yote vizuri. Tatizo la ndoa akalishughulikia. Jambo lingine lilikuwa ni itikadi ya kufufuka au ufufuko, the resurrection doctrine, sura ya 15, akajaribu kuelekeza vizuri. Sasa matatizo haya yalivyochachamaa ndani ya kanisa, wakaandika barua kwenda kwa Paulo kuomba msaada. Wakati Paulo anajipanga kwenda, familia ya Chloe katoka kanisani kaenda kule Paulo alipo. Walipoenda wakaripoti matatizo mengine mapya. Kwa hiyo Paulo akawa na matatizo yaliyoletwa na barua na yaliyoletwa na familia ya Chloe, yote yanawakabili Wakristo wa mji wa Korinto. Ndiyo ikabidi akae chini aandike barua inayoitwa waraka. Neno waraka na barua ni kitu kimoja. Kwa hiyo waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto wenye lengo la kurekebisha matatizo yaliyowakabili. Hebu kama unanielewa punga mkono paka kule nyuma namna hiyo watu wote. Alafu sema amina tena. Akaandika barua ya kwanza ikawafikia. Walipoisoma ile barua wakajirekebisha baadhi ya matatizo. Baadaye vingine vikawa vimebaki. Na alivyoandika barua wa kwanza, lengo lake kubwa ilikuwa ni kuwafundisha mwenendo wa Kikristo. Baadaye akawaandikia waraka wa pili tena kuwafundisha utumishi wa Kikristo. Na kwa taarifa yako, hakuandika waraka moja wala mbili, aliandika zaidi ya mbili mpaka tatu, yawezekana mpaka tano. Lakini Mungu alikusudia mimi na wewe tuwe na hizi mbili, waraka wa kwanza na waraka wa pili. Sema tena amina. Wenye lengo la kurekebisha matatizo ndani ya kanisa. Sasa tatizo la karama lilikuwepo. Jana tukaangalia mistari hiyo tulionayo. Hebu tusome mstari wa kwanza wote. Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza, screen yetu leo haifanyi kazi, ingefanya ningefurahi kweli tunapo project maandiko. Hebu tusome mstari wa kwanza. Twende. 1 2 3. Basi ndugu zangu. Tukasema jambo la kwanza ni mapenzi ya Mungu kwamba karama za Roho Mtakatifu zieleweke kwa waaminio. Mungu anataka tuzielewe karama hizi, vipawa hivi, ili tuvitendee kazi, tuvitendee haki. Nikasema ni hatari kuwa na vipawa na karama alafu hazifanyi kazi ndani yako, au unazo alafu haujui namna ya kuzitumia. Hiyo sio sawa. Alafu twende mstari wa 4 na wa 5. Mstari wa 4 na wa 5. Unajua kadri unavyosoma ndivyo ambavyo inakuingia, sawa eh? Mstari wa 4 na wa 5 twende. 1 2 3. Sawa. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Biblia ya neno inasema kuna aina mbalimbali za karama, lakini Roho ni yule yule. Mstari wa 5 twende 1 2 3. Ndiyo. Tena kuna tofauti za huduma, lakini Bwana Yesu anayezitoa huduma hizo bado ni yeye yule yule. Alafu mstari wa 6. Ndiyo. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, lakini ni Mungu yule yule atendaye kazi zote kwa watu wote. Jambo la pili, kweli ya pili, siku ya jana tukasema karama na vipawa za Roho Mtakatifu zimewekwa katika makundi mbalimbali ili kutusaidia wewe na mimi kuzielewa vizuri. Nikasema kuna hizi, kuna hizi, kuna hizi. Mstari wa 4 ametaja pale karama, mstari wa 5 ametaja pale huduma, mstari wa 6 ametaja kundi lingine pale. Na nikasema kitu cha tatu ambacho watu wengi huwa hatukioni Nikasema tunaye Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani tuna Baba, tuna Mwana, tuna Roho Mtakatifu. Nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu imetajwa mstari wa ngapi hapo? Nione kama tuko na makini. Nafsi ya Roho Mtakatifu iko mstari wa ngapi hapo? Angalia kwenye Biblia. Kati ya mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Wote tuangalie kwenye Biblia yako. Wa 4 kweli, una uhakika? Nafsi ya Roho Mtakatifu imetajwa mstari wa ngapi? Wa 4. Safi sana. Alafu nafsi ya Mungu Mwana imetajwa mstari wa ngapi? Wa 5. Alafu nafsi ya Mungu Baba imetajwa mstari wa ngapi? Wa 6. Akataja vipawa hivyo. Kwa hiyo jambo la pili, vipo vipawa mbalimbali kwenye makundi yake, na jambo hili ni nyeti. Twende mstari wa 7. Mstari wa 7 tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Biblia Kiingereza inasema but to each one the manifestation of the Spirit. Ufunuo wa Roho ni madhihirisho, karama za Roho Mtakatifu. Anasema zinatolewa kwa waaminio. Kwa Biblia ya Kiswahili inasema kwa kufaidiana. Biblia ya Kiingereza tulisoma anasema for the common good. Biblia ya neno inasema anasema kwa faida ya wote, kwa faida ya umma. Yaani karama inapotolewa kwako, lengo sio wewe tu, bali kufaidisha mwili wa Kristo. Nisaidie kumwambia jirani, vipawa ulivyonavyo ni kwa ajili yetu sote. Mbona umwambie? Mwambie vipawa ulivyonavyo ni kwa ajili yetu sote. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakipitisha kwako sio kwa ajili ya wewe tu, ni kwa ajili ya manufaa ya mwili wa Kristo. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Jambo lingine, ule mstari wa 8 mpaka wa 12 akataja vipawa sasa vyenyewe, karama zenyewe. Tusome mstari ule wa 8, twende 1, 2, 3. Kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa. Mpaka hapo tukawa tumepata karama ngapi? Karama ya kwanza. Oh, karama ya kwanza. Karama ya kwanza. Mpaka kule nyuma, karama ya kwanza. Karama ya pili, kama apendavyo. Kumbe hizi karama zinatolewa kwa waaminio kama anavyoamua Roho Mtakatifu. Kwa hiyo muamuzi wa mwisho wa kwamba mama huyu nimpe hiki, mama huyu nimpe hiki, mama huyu nimpe hiki, dada huyu nimpe hiki, ni nani jamani? Ni Roho Mtakatifu. Japo nikasema kuna mkao wa kukaa wa kuziattract na kuziactivate karama za Roho Mtakatifu ndani yako, lakini mwamuzi wa mwisho kwamba nani apewe nini ni Roho Mtakatifu, kulingana na kile alichokuitia akakukabidhi. Sema tena amina. Sema tena amina. Kwa hiyo anayeamua ni Roho Mtakatifu. Na mstari wa 11 nikusomee. Mstari wa 11 unasema haya yote hufanywa kwa Roho huyo mmoja, Roho naye humgawia kila mtu kama apendavyo. Yaani Roho Mtakatifu ndiyo anayeamua ampe nani, ampe kitu gani. Haleluya. Nisaidie kumuuliza jirani, wewe umepewa nini na nini? Akutajie hebu 1, 2, 3. Yawezekana ajue amepewa. Mimi na uhakika ana kitu. Yaani hawezi kuwa yuko bila bila. Muulize tena, hello my friend, wewe umepewa nini na nini? Hebu ongea naye, muulize tu, wewe umepewa nini na nini? Ngine pale anasema, jamani mimi ni mshirika tu. Kwani mliambiwa hizi anapewa kina nani? Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu anayeamua. Mstari wa 8 ametaja karama ngapi paka pale? Haya, twende mstari wa 9. 1, 2, 3. Hiyo ni ya 3. Twende tena. Hiyo ni ya 4. Paka hapo ametaja ngapi? Paka hapo ametaja ngapi? Hapo ametaja mstari wa 9 ametaja ipi na ipi? Ya kwanza imani, ya pili, hebu niangalieni ulimi wangu wote tuseme karama za kuponya.
Sio ya. Wote tuseme karama za. Ukisema ya, umeilimit kwenye kuponya ugonjwa mmoja. Karama za kuponya ni uwezo wa kimungu wa kuondoa magonjwa mbalimbali kwenye maisha ya watu. Na haya magonjwa yanaweza kawa ya aina mbalimbali. Sasa karama hii inapokuja juu ya mtu, haiondoi tu ugonjwa moja, yaweza kawa ni magonjwa mbalimbali ya aina mbalimbali. Kwa hiyo inaitwa karama za kuponya magonjwa mbalimbali. Ehe, tuendelee. Tunaenda mstari wa ngapi? Haya, tusome wa 10 kwa ujasiri, usimtegee jirani. Itoe sauti yako. 1 2 3. Hiyo ni ya 5. Hiyo ni ya 6. Hiyo ni ya 7. Hiyo ni ya 8. Hiyo ni ya ngapi? Ya 9. Tumalize mstari wa 11 kwa ujasiri. 1 2 3. Haya, kwa hiyo nikaishia hapo jana. Na nikasema kuna uwezekano mtu akawa na karama zaidi ya moja. Hilo linawezekana kabisa. Usijilimit. Epa, njoo na maiki moja hapo nyuma. Pastor Epa, chukua maiki moja, njoo nayo. Naomba nikaribishe maswali. Kama una swali, kuna swali moja pale. Epa, leta maiki chap chap. Naomba nikaribishe maswali kama matatu hivi au manne. Uzuri mchungaji yupo, tutajibu pamoja. Mchungaji yuko, tutajibu pamoja. Kama kuna wazee tutajibu pamoja pia. Sema tena amina. Yaani hii ni semina, sio mkutano wa Injili. Kwa hiyo uwe free kuuliza chochote unachotaka kuuliza. Karibu. Tuna swali moja lingine lililoko. Swali la pili, la tatu na la mwisho. Aha, anzia pale hapa. Usio kajipigia pande ukaanza kwa wife. Haya mambo ya ndoa bwana mazito sana. Asante sana. Karibu dada, mimi naitwa Kabuta, wewe unaitwa nani?
Naitwa Lusajo Mwaisela.
Karibu kwa swali lako. Tusikilize swali lake wote kwa pamoja. Karibu.
Amina. Roho Mtakatifu hakai mahali ambapo ni pachafu.
Kabisa, uko sawa kabisa.
Kama ilivyoandikwa kwamba kanisa la Korintho walikuwa wamejawa Roho Mtakatifu, walikuwa na vipawa mbalimbali.
Ndio.
Sasa inakuwaje hayo matendo yote yalikuwa yanafanyika kwa watu ambao wamejawa Roho Mtakatifu?
Asante. Wachungaji, mmesikia vizuri? Mnasemaga Roho Mtakatifu hakai kwa watu wachafu. Lakini sasa hawa watu kuna zinaa imo kwa baadhi ya watu kanisani. Migogoro ipo baadhi ya watu kanisani. Meza ya Bwana wanagombania kanisani. Inakuwaje hii wachungaji? Swali lako la muhimu sana. Ehe. Twende tena kwa mama hapa. Mkono wa tatu wa mwisho uko wapi? Ulinyosha rafiki au ni pale? Asante sana.
Amen. Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Nina maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza, tumesema kwamba Roho Mtakatifu huweza kutoa karama mbalimbali kwa mtu
Sawa kabisa.
na zinaweza zikawa zaidi ya moja. Swali la kwanza, je, najuaje kwamba hii ulisema kwamba kuna meja sijui ndogo na ndogo na ndogo?
Kabisa kabisa. Ndio. Sawa.
Alafu cha pili,
Kwa hiyo swali lako la kwanza ni kweli Roho Mtakatifu anaweza kutoa karama zaidi ya moja.
na nakubali
Unakubali. Lakini swali lako nasema nitajuaje kama ninazo na zinapokuja kwangu?
na hii
Swali lake niliweke vizuri namna hii mchungaji. Anasema mfano wewe ni mchungaji na ni mwalimu. Wewe hapo ni mchungaji na ni mwalimu. Kati ya uchungaji na ualimu ndani yako yawezekana ipi ni namba moja kwako, ipi namba mbili? Hivi zinaweza zikawa pa, au wakati mwingine kuna moja inaweza ikawa na nguvu zaidi, nyingine. Nitajuaje hiyo dynamics yake ikoje? Si ndio? Niko sawa?
ndio.
Asante.
La pili sasa, pati ya B ni kwamba je, inaweza ile ambayo mimi naishindwa kuifanya kwa ubora ndio hiyo ikawa ndio yenye nguvu kuliko zile ambazo naweza kuzifanya kwa ujasiri?
Ndio. Ndio. Asante sana. Maswali yake mawili yako so much related. Swali la mwisho pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu nauliza, unabii umetoka
Ndio. Unabii umetoka kwa mtu kwa kanisa.
kwa mtu Kwa mtu aidha kwa kanisa.
Sawa.
Nitaupima vipi kama unabii ni wa kweli au unabii ni wa uongo? Umetoka kwa Mungu au ni wa mtu mwenyewe kawaza? Yaani nitaupima vipi kama huu kweli ni unabii ambao unatoka kwa Mungu?
Au mwenyewe tu kajiongeza. Asante Eva, ukiwa umesimama hapa, jibu hilo swali la tatu. Hivi vipimo vya unabii. Pap. Asema Bwana wa majeshi. Rrrr. Sasa nitajuaje huu unabii unatoka kwenye roho ya mwenyewe au inatoka kwa Mungu mwenyewe au ni roho chafu ya kishetani? Hebu tukumbushe angalau vipimo vile vitatu vya kupima unabii wa kweli. Karibu Pastor Eva.
Ninafikiri nitasema kimoja alafu ongezea.
Asante sana.
Moja ya kipimo ambacho ni cha kupima unabii kama umetoka kwa Bwana ni neno lake, neno la Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Lazima sisi tujae neno la Mungu. Kwa hiyo unabii kama unatoka kwa Mungu hautakinzana, hautapingana na neno la Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa hatujajaa neno la Mungu, unabii ukija hatutajua kwamba ni wa Mungu kwa sababu hatujajaa, yani hatuna ile kipimio ndani yetu, hatuna.
Mm. Mm. Mm.
Kipimio cha kwanza cha unabii kama ni wa Mungu ni neno la Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima tujae neno la Mungu ili unapokuja hautakiwi kutofautiana.
Mm. Ndio.
Yani unabii wa Mungu hauwezi kutofautiana na neno la Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama neno la Mungu limejaa ndani yetu, maana yake ita correlate, itashabihiana na neno la Mungu ambalo sisi tumelijua.
Mm. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri kwa jibu zuri. Kimsingi alichotaja hapa ndio kipimo kikuu. Nadhani niko sawa mama. Mama mchungaji, niko sawa? Hicho ndio kipimo kikuu. Hebu wote tuseme neno la Mungu ndio kipimo kikuu cha kila fundisho na kila unabii. Yaani chochote kinachotolewa kama hakiendani na Biblia, weka kapuni. Hata kama aliyetoa alikuwa na waka namna hii, maadam kinapishana, chukua, weka kapuni, endelea na shughuli zako. Hicho ndio kipimo kikuu kinachofunika vyote. Mwanangu, kuna vipimo vingi vya kupima unabii wa kweli, yawezekana 7, 8, lakini kikuu ni hicho hapo. Kipimo cha kwanza ambavyo vinabebana kwa pamoja, unaangalia maisha ya muhusika, maisha yule anatoa unabii. Mtenda dhambi, maisha yake vururu, sio mtu wa ibada, sio mtu wa maisha mazuri, yaani maisha yake hana ushuhuda ya ushirika na Roho Mtakatifu. Alafu sikio kaibuka tu ibadani, rrrr, unaweka alama ya kuuliza. Unalichukua lile jambo kwa tahadhari zote. Hebu wote tuseme maisha ya muhusika kwanza. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaloliangalia ni maisha ya muhusika. Huyu mama ametoa unabii, maisha yake tunavyoyafahamu kwa nje yakoje, ushuhuda wake wa mtaani, hata humu kanisani. Hilo ni jambo la muhimu sana, usipuuzie. Kwa hiyo maisha yako anavyoishi yanaweza akatupa picha, tukubali unachokisema au tukipige chini. Hilo ni la msingi sana. Hiyo ni kanuni ya kwanza au kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili na cha muhimu unachokiangalia ambacho kilibezi sana Agano la Kale ni kutimia kwa hilo jambo. Jambo hilo linatimia au litatimia? Tunaliangalia, tunalipa muda, kipimo cha muda katika utimilifu wake. Lakini jambo la tatu tunaangalia ule unabii uliotolewa. Je, unawachukua hawa watu unawapeleka kwa Yesu au unawatoa kwa Yesu? Kama ni unabii unaowasukumiza watu kumfahamu Yesu zaidi wenyewe. Kama ni unabii unaowatoa watu kwa Yesu. Jambo la tatu. La nne, angalia katika hii usemi wote, nani superstar, nani kinara, nani the center of attention, yani nani anayeinuliwa katika huo unabii. Ukiona anainuliwa Yesu, Ukiona anainuliwa mtu, Umeelewa vizuri? Angalia ule unabii unampa sifa nani? Alafu sasa mambo yote weka 9, 10, la mwisho neno. Yaani huyu ndio final. Aliyotaja hapa ndio inafunga yote. Umemaliza.
Kwa hiyo unabii wowote unaotoka ambao unapishana na neno la Mungu, hata akiutoa mchungaji Kabuta, hata akitoa askofu nani, maadamu tu inapishana na neno la Mungu, weka pembeni. Kama wote mmenielewa, semeni amina tena. Wachungaji hapa watakazia kama kuna nilichokisahau. Swali la kwanza tumelijibu. Swali la pili ambalo ameliuliza dada hapa na dada pale. Naomba niletee tu maiki kwa hapa kwa wachungaji wangu kama atakuwa na cha kusema, au tuanze kwa mama pale. Mchungaji, kama una neno lolote karibu. Mama yangu ameuliza, Wakorintho mbona walikuwa na matatizo mengi, alafu Roho anakuaje tena mle ndani? Karibu. Au hawakuwa wote vile?
Labda tu mimi niseme kwamba
Ndio.
kwanza the whole congregation sio kwamba walikuwa wachafu, kulikuwa na kwa baadhi.
Umesikia hiyo issue eh? Sio kusanyiko lote walikuwa na hiyo zinaa.
Kwa hiyo ndio maana Roho Mtakatifu alikuwepo kwa wale ambao, na pia Roho Mtakatifu huwa sio mtu wa kuacha mtu haraka.
Ndio.
Ni Roho Mtakatifu ni mvumilivu sana.
Ndio.
Yaani mpaka ufanye kitu cha kumuudhi sana, cha kumkufuru ndio anaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anavumilia, anakaa akikubembeleza uweze kurudi.
Ndio.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kwamba ukifanya tu kitu papo anakimbia, hapana.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na ile environment kwamba sio kwamba kanisa zima lilikuwa chafu, Roho Mtakatifu bado alikuwepo.
Ndio.
Na hata kupata ile akili ya kutaka ushauri kwa Paulo, I think ilikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa. Mambo mawili hapo. La kwanza dada, sio wote walikuwa na zinaa. Sio wote walikuwa na matatizo ya meza ya Bwana. Tunasema tu kanisa lile lilikuwa na matatizo chungu nzima, lakini sio wote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu aliendelea kuwepo kwa wale waaminifu pia. Na hata kwa baadhi ya watu waliokuwa na matatizo aliendelea kuwepo, akiendelea kuwavuta katika matengenezo. Ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu haondokagi immediately tu saa hiyo baada ya wewe kudanganya kwenye simu. Bwana, niko hapa mchungaji, niko hapa kwenye mataa. Haya mataa hapa mnahitaji. Niko mataa ya Afrikana na wakati uko Mwenge. Mchungaji, dakika 0 tu niko hapo. Utasikia tukaroka na kuuma, kaatia kako moyoni, lakini ukweli ni kwamba umetenda dhambi, ila Roho hajaondoka, anakuonya. Usio kasema tu najisikia kama kukosa amani fulani vile. Maana yake ni Roho Mtakatifu alikuwa anakuonya Bwana. Hiyo ndio inaitwa kumuhuzunisha Roho Mtakatifu, kumtendea vibaya. Anajisikia huzuni moyoni mwako, na unapotubu na kutengeneza unakaa vizuri. Sasa Roho anaondokaga kikamilifu pale ambapo unadumu katika kutenda dhambi. Unapoendelea na kuonya, baadaye unaanza kuona sasa unaanza kukosa hata ile hatia tena, kwa sababu unadumu kwenye hiyo dhambi, unaonywa, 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 baadaye lakini haondoki tu mara moja. Anajaribu kukuvuta kwenye toba. Umenielewa vizuri mtu wa Mungu? Swali la mwisho aliuliza hapa Mama Epa, Mrs. Epa. Mchungaji, una neno lolote la kukazia hapo au niendelee? Swali lake lilikuwa, mimi naweza nikawa na karama zaidi ya moja. Mama, ile ulilisikia? Wewe ni mwalimu na ni mchungaji, unasemaje juu ya hiyo? Kuna uwezekano ya moja ikawa na nguvu zaidi, na kama inaweza ikawa na nguvu, okay. How do you manage?
Labda pia tutofautishe kwa sababu kuna zile karama matunda ni karama zile za Roho Mtakatifu 9, alafu kuna karama za huduma.
Sawa. Sawa. Sasa huyu swali lake liko kwenye huduma zaidi.
Swali lake ni lipi hasa?
Wewe si unalenga kwenye huduma, mfano kama huyu ni mchungaji na ni mwalimu.
Limeegemea kwenye au karama za uponyaji. Kwenye
Huyu swali lake nilivyolielewa amelenga zaidi kwenye huduma. Kama hivi wewe mchungaji, mwalimu, hapo sasa.
huduma sawa na mwalimu, sawa kabisa. Mimi nafikiri kuna ile ambayo inakusukuma kila wakati kuifanya na utajikuta tu hata ingekuwaje ukifanya.
Ndio. Ndio.
Mimi hapa uchungaji sio kabisa.
Ndio.
Naweza hata nikakimbia kikao saa zingine, sioni sababu ya kwenda kukaa kwenye kikao, tunabembeleza mtu katenda dhambi hapa.
Ndio.
Yaani sielewi hicho kitu, wanaona wananichelewesha. Lakini ukiniita darasani, yaani kama jana si nilitoka saa 2 kule Ubungo, ala sijali kama nimechelewa.
Ndio. Usiku.
Kwa hiyo mimi ninaitambua nilionayo ni mwalimu.
Ndo meja kwako.
Ndio main ya kwanza. Uchungaji sawa, ni mchungaji, lakini sio kama nyie akina Kabuta. Mimi darasani zaidi ndio kumebobea. Kwa hiyo utaitambua kwa ile ambayo unashinda nayo, yani ile the passion uko nayo kila siku, unatamani kama ni mwinjilisti, unatamani uhubiri, unatamani ushuhudie, huwezi kutulia, ndio hiyo unaitambua.
Passion nayo.
Nafikiri ndio hicho.
Asante sana. Yeah. Sasa Mrs. Epa iko hivi. Cha kwanza, kama alivyo support mama na mamchungaji, kuna uwezekano wa kuwa na huduma zaidi ya moja, kwa maana mchungaji, mwalimu. Lakini hata kwenye zile karama za Roho Mtakatifu 9 pia unawezekana ukawa na zaidi ya moja. Yaani kimsingi vipawa na upaji wa Roho Mtakatifu hauna limit, inategemeana na wewe ulivyojiposition. Sasa nikija kwenye huduma, kama ambavyo labda mchungaji wenu hapa ni mwinjilisti wa mikutano ya nje, ni mchungaji, anafundisha na vyuo. Sasa ni huyo huyo mpunga moja, lakini unamkuta hapa. Ukimkuta kwenye mkutano wa nje unaweza kusema hivi ndio yule yule. Ukimkuta amekaa na washirika na bembeleza na leo, unaweza kusema ndio yule yule. Ukimkuta anafundisha darasani, kwa kila mmoja atamsema kwa aina yake kulingana na alivyokutana naye. Swali linakuja, Mungu anapotoa hizi zote, kuna uwezekano wa kuwa na mmoja ambayo ndiyo mama au mbili? Yes, inawezekana. Nikawaonyesha vidole vyangu hivi, nikasema kama ambavyo vidole hivi vyote ni vya mkono wangu havilingani, kuna uwezekano pia nikawa nazo mbili tatu, lakini kuna moja ikawa super sana, nyingine ikadandia lift. Ushauri wangu, unapokuwa nazo nenda nazo balance, lakini komaa zaidi na ile mama, kwa sababu unapokomaa na ile mama ndiyo batani ya kumwagilia maisha yako na hizi karama zingine zote. Sasa nitajuaje? Kuna mambo mengi ya kujua huu ndio wito wako. Mmoja ametaja mama, passion. Anakaa darasani mpaka usiku saa 2. Angaliweza tu kuwapa assignment, lakini anataka waone wanafunzi wake wanavyoenda. Kwa hiyo dalili ya kwanza, huu ni wito wako, mzigo. Hata kama haupati maslahi, haulipwi, hauna kitu cha kukureward physically, materially, but you are still there, uko pale. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na watu wanaweza kukuangalia wakati mwingine, huyu jamaa anajitesa nini? Lakini wewe, yani una mzigo mtakatifu moyoni. You cannot rest until umefanya kile kitu. Kwa hiyo ishara ya kwanza umeitwa kwenye hilo jambo, mzigo. Ishara ya pili ya kwamba umeitwa kwenye hilo jambo, matunda chanya, matokeo chanya, big results. Uwezo wa kukifanya kitu hata bila kukisotea sana. Hiyo ni indicator muhimu sana. Jambo likiwa ni la kwako, ulishawekewa moyoni, tayari lipo. Unachohitaji ni mazingira mengine ya nje ya brush za shule, yani kubrashiwa, training za hapa na pale, kukutana na mazingira sahihi na watu sahihi wa kukuboost kwenye hivyo vitu, lakini kuna mbegu ndani yake. Kwa hiyo unajikuta matokeo chanya yako kwenye hilo jambo. Kama we ni mwalimu, kama mama, utadumu kwenye hicho kitu, watu watakusema vizuri, matokeo yanaonekana. Kina Kabuta, kina Epa ni wanafunzi na wanafanya vizuri. Sasa matokeo, kama we ni mwimbaji, matokeo. Kama we ni mzee, ni kiongozi, matokeo. Kumbe sio kila kukosa matokeo ni adui amejiinua. Wakati mwingine umeparamia gari la watu. Muulize jirani, uko nyumbani au umeparamia? Mtikise tu, amejikausha hapo, mtikise kwa nguvu, mwambie halo, uko nyumbani au umeparamia? Alafu ukitaka kujua pia kwamba uko kwenye eneo lako lingine, comments za watu usizipuuze. Na niwaombe wapendwa, kama mnanisikia nipungeni mkono namna hii. Tuwage tunapeana tathmini za ukweli, tusiwe wanafiki. Unajua wale wanafiki, mwanangu leo uliimba pale, uliupiga mwingi sana. Wewe mwambie mwanangu, bwana, ni kweli umeimba umefanya vizuri, lakini naonaga kama unafaaga zaidi kwenye kukemea mapepo. Bwana asifiwe sana. Msaidie kumwambia jirani, mwambie naomba nipe tathmini ya kweli. Mpe mkono, mwambie Bwana nitie moyo lakini vya ukweli ukweli. Mtumishi tunabarikiwa sana. Alafu kitoka pembeni unasema wapi pale hamna kitu. Kwa hiyo unaangalia pia comment za watu. Kuna wakati fulani Yesu Akapita akawaita kina Petro, "Njoni Bwana, njoni Bwana, niambieni hivi huko nje wananisemaje?" Unadhani Yesu alikuwa mjinga? Niambieni tathmini ya watu juu yangu mimi, yani mawazo yao, wanawaza nini? Waja kwa sababu wale wanasema wewe ni Elia, wewe wanasema ni Yohana Mbatizaji, wanasema wewe una nguvu kama fulani. Akasema sasa wale wa mbali hata kama wanakosea viniumizi sana, nyie watu wangu 12, nyie wa karibu, watu wangu kabisa, mnasemaje? Petro akapiga basi akasema, mzee wewe. Alipotoa jibu Yesu akasema, tathmini za watu hasa wale genuine people na watu wako wa karibu usizipuuzie. Bwana asifiwe sana. Mzigo wa ndani, uwezo wa matokeo chanya, tathmini za watu, alafu ni kitu unajikuta tu nawekeza zaidi muda wako huko na kadhalika. Lakini pia hata wakati mwingine na baraka za Mungu zina flow nyingi kupitia humo ndani. Una cha kuongezea hapo mama? Karibu.
Ila tu niseme hivi, uchungaji na ualimu unakwenda pamoja.
Ndio. Vinaenda pamoja.
Yaani mchungaji hatakiwi kutokuwa mwalimu. Yaani uchungaji ni lazima ualimu upo. Ndio maana hata unaposoma zile karama ni kama vile mwalimu na mchungaji umeunganishwa.
Ndio.
Na sisi kwenye vyuo huwezi kuwa mwalimu wa chuo kama hujui kuchunga.
Kwa sababu na wale ni wanafunzi na ni washirika.
Huwezi, na utawafundishaje kuchunga? Kwa hiyo uchungaji na ualimu vinakwenda pamoja. Ila tu unakuta, je, wameniweka wapi? Kwa mfano mimi nikipewa kanisa la kwangu mimi kuchunga, unajua nitachunga kabisa. Kabisa nitachunga. Hiyo najua kwamba naweza nikachunga.
Ndiyo.
Lakini sasa hivi wameniweka wapi?
Ndio.
Na wapi ninapotakiwa kutoa matokeo Kwa mwalimu na mchungaji ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja.
nguvu zaidi, matokeo chanya.
Kwa sababu mchungaji ni mlezi yule. Ndo analinda kundi, ndo analisha kundi, ndo anaganga vilivyoumia na kufanya nini. Mwalimu anaweka misingi huko ndani, analielekeza kanisa kwenye njia sahihi. Kwa hiyo huyu mchungaji ni lazima awe mchungaji mwalimu.
Safi.
Ukweli huwezi kutenganisha ualimu na uchungaji.
na uchungaji. Kanisa likiwa na mchungaji ambaye ana ualimu ni tatizo.
Ni tatizo kabisa.
Oyo, oyo.
Na kanisa likiwa na mchungaji, yani mchungaji mwinjilisti,
Ni tatizo.
Huwa linaongezeka kwa kasi sana, wanaingia lakini hawakai. Wataenda kutafuta chakula. Lakini mwinjilisti mwalimu, wewe angalia tu, mwinjilisti ambaye ni mwalimu ni mchungaji, kanisa lazima lijae.
Bwana amsaidie.
Na watu lazima wakae.
Bwana tusaidie sisi wachungaji. Semeni amina tena. Hebu nyosha mikono madhabahuni, sema Mungu asaidie wachungaji wetu. Sema tena, Mungu asaidie wachungaji wetu. Mkiwa na mchungaji anayechemka sana alafu anaga muda kukaa chini na kufundisha, tatizo. Si ndio mchungaji? Kwa hiyo tunahitaji balance nzuri. Nadhani tumekujibu vizuri sana mama yetu. Namna kuangalia vile vipawa na karama na kwenda. Niliona kuna mkono pale, lakini kwa sababu ya muda niruhusu niseme portion ndogo ya leo. Sawa eh? Hebu naomba sasa andika hivi na tutamaliza tu vizuri, wala usiogope. Leo nimekuja kiualimu zaidi. Asante sana. Hebu andika, andika hapo. Andika hivi. Andika karama 9 za Roho Mtakatifu zimegawanyika katika makundi matatu. Yaani naenda taratibu kwa sababu nataka wewe uandike. Napopita natamani nikuone unaandika. Andika karama 9 za Roho Mtakatifu zimegawanyika katika makundi matatu kama ifuatavyo. Karama 9 za Roho Mtakatifu zimegawanyika katika makundi matatu kama ifuatavyo. Mimi nazilenga zile karama za Wakorinto tu pale. Sitaki kwenda za Waefeso zile za huduma, sitaki kwenda kwenye Warumi zile za huduma na kadhalika. Karama za Roho Mtakatifu zimegawanyika katika makundi matatu kama ifuatavyo. Tayari mpaka hapo eh? Hebu nisomee ulivyoandika hiyo statement. 1, 2, 3. Karama za Roho Mtakatifu zimegawanyika katika makundi matatu kama ifuatavyo. Turudie tena. Aha. Sasa mnisikilize watu wa Dar es Salaam. Katika numbering system kwenye kuandika tunatumiaga hii namba 1, 2, 3 kama kawaida. Alafu tuna A, B, C, D kama kawaida.
Alafu tuna Roman, ile Roman 1, Roman 2, Roman 3 ambao kuna capital na minor. Sawa eh? Sasa naomba kwa hapo nje leo niwekee Roman kubwa nje ya mstari, Roman kubwa. Alafu nisaidie kuangalia jirani kama amepata. Roman kubwa nje ya mstari. Hatutatumia ile namba moja ya kawaida ya Arabic. Hebu muangalie jirani kama amepata. Ni ile Roman 1, Roman 2, Roman 3 ndio numbering ninayotumia hapa. Tayari paka hapo eh? Haya, andika kwa herufi kubwa, karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Leo nitaishia hapo kwenye hizo karama za ufunuo na nitataja tu kama moja au mbili na kuifafanua, tutafungia hapo. Karama za ufunuo ni zipi? Andika karama hizi. Karama hizi hufunua mambo yaliyofichika. Karama za ufunuo hufunua. Yani hapo napenda, naomba niende taratibu unielewe, kwa sababu nataka uwe salama. Karama za ufunuo hufunua mambo yaliyofichika. The gifts of revelation reveal hidden things. Mambo yaliyofichika inayaleta kuwa wazi na bayana. Karama za ufunuo zinaitwa ufunuo kwa sababu, jamani, hivi kufunua ni kufanyaje? Ni kama unaondoa pazia, si ndio? Hapa kuna pazia katikati yetu siwaone, si ndio? Kwa hiyo ili niwaone inabidi niondoe pazia namna hii, si ndio? Nimefunua sasa eh? Sasa karama za ufunuo, neno karama hapa ni kipawa, ni zawadi, ni various abilities, various divine abilities, uwezo wa aina mbalimbali wa kimungu, ni vitu vya kimungu, uwezo wa aina mbalimbali wa kimungu anaotoa Mungu kwa waaminio. Sasa kuna karama ya neno la maarifa, neno la hekima, karama za kuponya, karama za imani, karama ya unabii. Sasa zote tisa ili tuzielewe, tunazichukua tunaziweka kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza zipo tatu, kundi la pili zipo tatu, kundi la tatu zipo tatu. Sasa leo tuko na hili la kwanza, karama za ufunuo. Kwa nini zinaitwa karama za ufunuo? Ni rahisi, zinafunua mambo yaliyofichika. Period. Andika hapo, zipo tatu ndani yake. Andika tena, karama hizi zipo tatu. Karama hizi zipo tatu. Karama za ufunuo zipo tatu. Sasa ndio tunaandika namba moja ya kawaida. Kama ni ndani ya mstari nitafurahi zaidi. Ile namba moja uliandika nje ya mstari ya Kirumi ilikuwa ni kubwa. Sasa hii ni ndani ya mstari. Namba moja, andika neno la maarifa. Neno la maarifa. Neno la maarifa. Karama ya neno la maarifa. Mchungaji, nikakutanaga na swali mahali fulani. Kwa nini inaitwa neno? Kwa nini siitwe tu karama ya maarifa? Kwa nini inaitwa neno la maarifa? Nadhani pia nitastahili kukuuliza baadaye mwalimu wangu pembeni. Kwa nini wanaita neno la maarifa? Mama mchungaji, hujawahi kukutana na swali la design hiyo? Kwa nini inaitwa neno la maarifa? Karama ya kwanza, hebu wote tuseme neno la maarifa. Alafu ndani ya mabano andika Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8. Naomba tuisome wote hiyo verse. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8. Leo nitaishia tu hiyo karama ya neno la maarifa hapo. Umefika hapo tayari? Asante. Nimwombe mamangu mama mchungaji anisaidie kama atajali kunisomea kwa nguvu. Inasemaje mstari wa 8? Ndio. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8. Karibu. Ndiyo. Asante. Na mwingine neno la maarifa. Sasa swali linakuja mchungaji. Swali rahisi sana. Hivi neno la maarifa ni karama gani? Ndugu zangu mnisikilize kwanza.
Neno la maarifa ni moja ya karama za Roho Mtakatifu kati ya hizi tisa. Kazi yake, nature yake ni rahisi sana. Kazi ya neno la maarifa ni kuweka bayana au kukujulisha mambo yaliyofanyika sirini, yanayofanyika sirini au yatakayotokea mbeleni sirini. Narudia tena, karama ya neno la maarifa. Sasa tuandike, ni uwezo wa kimungu. Anza definition kwa kuandika ni uwezo wa kimungu. It is a divine ability. Andika, ni uwezo wa kimungu. Karama ya neno la maarifa ni uwezo wa kimungu. Ni uwezo wa kimungu wa kujua mambo, wa kujua mambo yaliyofanyika, koma, yanayofanyika, koma, au yatakayofanyika sirini. Ni uwezo wa kimungu wa kujua mambo yaliyofanyika, koma, yanayofanyika, koma, au yatakayofanyika sirini. Divine ability, God given power to know secret things, vitu vya sirini vilivyofanyika, manake wakati uliopita. Jambo limefanyika, wewe ukwepo. Wakati uliopo uko hapa, kuna jambo linaendelea nyumbani, wewe uko hapa, pa unalielewa. Kuna jambo limepangwa kutokea kesho la siri, la kushughulika na wewe, ajenda ya kuleta maafa kwako, pa unapewa hilo jambo. Wangapi wanataka hiyo karama? Wangapi wanasema mchungaji, hiyo naitaka kwa dunia ilivyojaa leo na maswaibu yake? Hebu punga mkono nao. Yule dada yaitaki, wewe unaitaka pia. Hebu nisaidie kumwambia jirani, pokea kwa jina la Yesu. Mwingine mwambie pokea kwa jina la Yesu. Mwingine mwambie pokea kwa jina la Yesu. Mwambie pokea. Uwezo, neno la maarifa ni hali ya kujua au kutambua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Andika hapo tena, unajua kimiujiza ujiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kazi hapo, unaelewa, unajua, unatambua kimiujiza ujiza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani sio swala la kuambiwa na mashushushu, sio swala la kukisia, sio swala la kuwaza, ni swala la Roho Mtakatifu kukwambia jambo hili. Unajua, unatambua au unaelewa jambo lililo sirini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ufunuo wa kweli ambao haukujulikana kwa akili za kawaida, unaotolewa na Roho Mtakatifu. Karama hii humpa mwenye nayo kujua mambo yaliyofichika. Bwana tusaidie sana. Na naomba nikwambie, kwenye dunia ya leo tulionayo, uko kazini kwako, unajua tatizo la wapendwa wengi, ukiongea hivyo wanadhani ni kitu tu cha kanisani. Hata kazini unahitaji hiki kitu. Huwezi jua pale ofisini kuna ajenda gani zinazoendelea. Huwezi kujua ofisini kwako, kwenye biashara, unapofunga biashara ukaondoka, huwezi jua jana umeenda kulala unarudi kitu gani kimefanyika. Huwezi kujua mipango ya siri ya pale ofisini kwako against wewe. Huwezi jua unapoenda kazini binti yako wa kazi uliyemwacha nyumbani na anayoendelea, huwezi jua. Bwana atusaidie sana. Moja ya karama inayofanya kazi kwa nguvu ndani yangu ni hii. Siku moja mtu mmoja akanipigia simu, akaniambia, mchungaji, naomba kuonana na wewe. Nikamwambia sawa. Alivyokata tu simu, Roho Mtakatifu akaniambia 1, 2, 3, huyu ametoa mimba. Baadaye nikaenda kukutana naye. Nilipofika akaanza kulia yule mtu. Akalia, akalia. Akaniambia, mchungaji, siwezi kushikilia hiki kitu. Moja, nilianguka kwenye zinaa. Mbili, nikapata na mimba, nikaitoa ile mimba. Kwa hiyo mchungaji, nimeona tu nikueleze, utajua utakachofanya, lakini mimi nimeona siwezi kuishi hivi. Hii dhambi inanimaliza. Alafu baadaye akaniuliza swali, mbona ushtuki? Nikamwambia unavyokuja hapa, wewe unafanya tu confirmation.
Roho Mtakatifu alishaniambia kila kitu mwanzo mpaka mwisho. Moja ya karama ambayo inatusaidia sana wachungaji katika kuchunga kanisa ni hii karama ya neno la maarifa. Kuna wakati fulani unahitaji karama design hii. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni nani kwenye maisha yako. Washirika wa kanisani kwangu kuna saa wanashtukaga sana. Na hizo nikaa nimekaa hapa, nikawacha watu wote, nikasema fulani njoo, fulani njoo. Alafu unamwombea mtu na vitu vinatokea kwa namna ya ajabu sana. Zaidi, yani countless time, mara nyingi haihesabiki. Swali lao la mwanzoni kabla hawajanielewa, mchungaji, katikati ya watu wote, kanisa nalochunga mama saizi la watu wazima hawapungui 200. Watoto hawapungui 170, 180. Kwa hiyo ukichanganya ni kama watu 300 na nusu mpaka 400. Anasema katikati ya watu hawa wote mchungaji, imekuwaje unanipoint mimi? Neno la maarifa linakupa macho ya ziada, akili ya ziada na uwezo usio wa kawaida wa kuona na kutambua mambo katika ulimwengu wa roho. Hebu inua mkono sema, Bwana Yesu, ikikupendeza jioni ya leo, nijalie na mimi karama hii katika jina la Yesu. Sema tena amen. Nimekupa huo mfano mmoja. Neno la maarifa inakusaidia kujua hila za adui zilizopangwa kinyume na wewe. Wakati mwingine ni majirani, wakati mwingine ni nyumbani. Siku moja nikaagiza nikasema, jamani, tunahitaji binti wa kazi. Mimi nyumbani huwa nakaa na mabinti wawili wawili. Familia yangu ni kubwa kidogo. Nyumbani kwangu saa nyingine tukipungua tunakuwa 10. Mimi ni mtu mwenye familia yenye watu wengi nyumbani ninapoishi mpaka dakika hii. Sasa huwaga na mabinti wawili wa kazi kwa ajili ya shughuli za pale, za hapa na pale, watoto na kadhalika. Sasa tukahitaji binti mmoja, tukaambiwa Singida kuna binti. Nikasema basi mwambieni aje. Yule binti bwana akapata dharura, akasema na rafiki yangu. Kabla sijamwambia chochote, yule rafiki mwenyewe akachukua namba zangu akanipigia mimi. Mimi fulani bin fulani, nimeambiwa nataka binti, nakuja. Nikamwambia basi ngoja nitafute nauli. Unajua aliniambiaje? Wala usitafute nauli, mimi nitakuja kwa hela yangu tu. Nikija huko tutajua. Ikaweka alama ya kuuliza. Siku hiyo nipo kazini, katoka huko Singida akafika usiku Dar es Salaam jioni. Alipofika nikamwambia chukua bodaboda mpaka Goba, nikawaelekeza mpaka nyumbani. Sasa wakati mwingine kwa sababu ya ubize mimi nakuja kutoka kazini saa 7 saa 8 usiku. Mimi naenda kazini mara nyingi, mara 2 3 kwa wiki, kwa sababu ya uchungaji, siku zingine za mambo ya kichungaji. Sasa nilivyorudi saa 7 usiku sikuweza kumuona. Nikaingia tu nikamuuliza mke wangu, mgeni alifika? Akasema eh. Mliomba? Akasema eh. Nikalala. Asubuhi nilivyoamka nikaondoka pia mapema, hatukuonana. Nikarudi muda wa ibada. Nilivyorudi muda wa ibada, ndani ya hizo siku mbili akawa kila namna anakwepa ibada. Nyumbani anakwepa ibada. Kanisa liko hapo nyuma ya nyumba, anasema anaumwa kichwa. Mke wangu akiingia akimkuta chumbani anamkuta anachati. Hiyo ndio wiki ya kwanza. Wiki hiyo hiyo ya kwanza ikafika Jumamosi. Mke wangu akaniambia, mume wangu naenda saluni. Mke wangu alikuwa mjamzito, alafu tuna mtoto mdogo. Akaniacha na mtoto. Tukabaki nyumbani wangapi? Mimi, baba, yule binti mgeni amekuja siku hiyo Jumanne, hiyo sasa ni Jumamosi, alafu na mtoto mdogo. Wakati nimekaa pale nikapigiwa simu na mshirika, mchungaji, nakufa, kimbia, njoo nisaidie. Nikamwambia nakuja. Alikuwa ni kiongozi wa kanisani mmoja ana shida. Kumbuka nimeachwa na mtoto na huyu dada mgeni na mimi, tuko watatu. Nikanyanyuka, nikamkabidhi mtoto, nikamwambia mwanangu, mtunze huyu mtoto, mimi naenda kufanya huduma mara moja, narudi. Ile nimenyanyuka tu namna hii, nashuka kwenye ngazi nje. Roho Mtakatifu kupitia karama neno la maarifa ananiambia rudi nyumbani, chukua mtoto, nenda naye. Kumbuka ni mtoto mdogo. Naenda kwenye huduma, sijui nitarudi saa ngapi. Nikarudi nikamwambia namuomba huyo mtoto, akanipa. Nikamwambia naenda naye, uendelee na shughuli za nyumbani. Mtoto yule hajawahi kupanda pikipiki, alikuwa mdogo. Nikapanda naye pikipiki, kanalia.
ila naenda kwenye huduma. Mama hayupo. Nikafika nikanunua juisi, nikamkabidhi mtu mmoja, samani nishikie huyu mtoto, nakemea mashetani hapa mpaka atoke, alafu akilia ninyoshee juisi. Yule mtu akanishikia yule mtoto. Nikaanza kuomba, ilikuwa saa 5 mpaka saa 7 yule mtu akawa amefunguliwa. Baada ya kufunguliwa, Roho Mtakatifu ananiambia ukiwa hapo hapo anza kuombea nyumbani kwako. Hebu inua mkono sema, nahitaji karama ya neno la maarifa. Amina. Inakupa uwezo wa kujua mambo yaliyofanyika sirini, yanayofanyika sirini wakati huo, au yaliyopangwa kinyume na wewe. Bwana akakujaze karama hiyo katika jina la Yesu. Nasema akakujaze katika jina la Yesu. Adui zako akashangae kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikaanza kuomba mpaka ikafika saa 9. Nikarudi nyumbani na mtoto, namkuta mke wangu amerudi. Ulienda wapi na mtoto? Nikamwambia nenda kwenye huduma. Kwa nini uliondoka naye? Nikakosa majibu. Nikamkabidhi pale mtoto, tukakaa, tuko nje. Wakati tumekaa pale siku ya Jumamosi, binti ambaye amekuja juzi aligoma kwenda kanisani, akamwambia mke wangu, naomba niende kanisani kufagia na kumwaga maji. Kanisa letu wakati huo bado halina sakafu wala nini, kumwaga mwaga maji na kufagia. Kama ni wewe ungesema sasa binti si ndio huyu nimepata. Akaondoka mbele ya macho yetu, tumekaa pale, ana ndoo kichwani. Bwana we, tusikague kule kwenye ndoo. Anaondoka na ndoo, kajifunga na kanga. Kumbe amebeba nguo, anasafirisha mizigo yake taratibu. Akaenda mara ya kwanza, akarudi. Tumekaa pale basi. Tikisa jirani mwambie unahitaji karama ya Roho wewe. Mtikise mwingine mwambie pokea katika jina la Yesu. Akarudi mara ya pili. Akanyanyua tena ndoo. Anaenda kufagia kanisa. Kesho ibada. Nusu saa imepita, lisaa limepita. Mume wangu, mbona huyu binti arudi? Akatuma mtu kanisani kwenda kumuita. Kanisa letu liko hapo hapo nyuma. Anafika kule, hamna mtu, ndoo imetelekezwa pale. Na lile kopo la kumwagia maji. Mke wangu akashtuka, akakimbia chumbani kwenda kuangalia chumbani, hamna nguo, hakuna begi. Akaniuliza, ulimtuma? Nikamwambia hamna. Pale pale nikachukua, nikaanza kusoma mnara wake. Mnara unasoma simu yake iko Mbezi. Baada ya muda nasoma iko Mlandizi. Baada ya muda nasoma sijui iko wapi. Kumpigia simu, akatuma ujumbe, nimeamua kurudi nyumbani kwa mateso makubwa ninayoyapata hapo nyumbani kwenu. Kumbuka amekuja Jumanne, hiyo ni Jumamosi. Kuuliza mateso gani? Anasema kwa jinsi nilivyoungua siwezi tena kubaki hapo nyumbani. Ulikuja kufanya nini? Anasema mimi sikuja kutafuta kazi, nilikuja kutafuta sadaka ya watoto wawili kwa ajili ya kazi yangu. Watoto wangapi? Kwa ajili ya, hebu inua mkono sema, karama za Roho Mtakatifu zikawe fungu langu katika jina la Yesu. Mwambie jirani pokea hiyo neema. Mwambie jirani pokea hiyo neema. Bwana asifiwe. Mwenyewe kwa kinywa chake anasema, lakini nimeshindwa kwa sababu pia mawasiliano mnanikatia kila kona. Kwa hiyo nimeamua kuondoka. Kwa mimi nilichofanya ni kuhakikisha amefika nyumbani basi. Ndio baadaye usiku hiyo hiyo nikaloko kile chumba, nikasema asiingie mtu kwenye hiki chumba, niingie mwenyewe. Kuingia sasa kwenye chumba hicho. Na mbaya zaidi, chumba chake alichokuwa nalala ndo cha kwangu hiki hapa. Yaani tumetofautishwa na ukuta. Milango iko hapa, pua na mdomo. Na angalia unakuta amemwaga vitu vingi chini ya mto, kitandani, yaani vitu vingi vya ajabu ajabu ambavyo vielewi. Nikasema hiki chumba msikiguse, nitakifanyia usafi mimi mwenyewe. Swali langu linakuja, ni kitu gani kilichonirudisha kumchukua mtoto baada ya kupiga hatua 3 4? Karama ya neno la maarifa inakupa uwezo wa kujua mambo yaliyo sirini, sio kwa uwezo wa kibinadamu, ni kwa uwezo wa Roho, kwa sababu yeye ni omnipresent, yuko kila mahali kwa wakati, anajua yaliyopita, anajua yaliyopo, anajua yajayo. Haleluya. Karama ya neno la maarifa inakulinda mazingira yako ya rohoni, mazingira ya kawaida kabisa Ya uchumi. Yaani mazingira haya haya tulionayo. Hebu andika hapo chini. Karama hii inakujulisha kinachoendelea sirini. Andika hivyo, nina maana sana. Andika, karama hii inakujulisha kinachoendelea sirini kuhusu maisha yako ya kiroho na kimwili. Karama hii, andika tu vizuri, inakujulisha kinachoendelea siri kuhusu maisha yako ya kiroho na kimwili. Yaani kwenye kila eneo la maisha yako. Kila eneo. Karama ya neno la maarifa sio karama ya kukosa. Kama Mungu anagawa, kama ambavyo Suleiman aliomba karama ya neno la hekima, basi kama inampendeza Mungu kuwapa watu kadi waombavyo, kwa nini usiombe? Dunia ya leo kazini wamejaa wanafiki wengi, anakuchekea mdomoni, lakini moyoni mwake ana ajenda. Hata kwenye huduma. Mama Epa, wakati mwingine unazunguka na mmeo, kuna sio kila mahali utakula. Epa, sio kila mahali utatoa mkono wakati mwingine. Sio kila mialiko utaenda, my friend. Kuna mahali unaenda ni mtego wa kukuangamiza mazima, either wewe au huduma yako. Unahitaji macho ya rohoni ya kutambua katika hii niingie au nisiingie. Ni maisha ya kawaida tu. Jamani, hiyo kauli niliyoandika hapo ina maana kubwa sana. Karama hii inakupa kujua kinachoendelea kwenye maisha ya rohoni na ya mwilini, ya mwilini ya kawaida, iwe ni shule, iwe ni kazini, iwe ni kawaida. Mimi na mitihani niliyoifaulu kimeujiza. Saizi nasoma degree yangu ya 4. Kwa nini? Kwa sababu nina agenda kwenye maisha yangu, kuna kitu nataka nikiachieve. Sasa moja jambo ambalo mama limenisaidia mimi ni hii karama. Kuna wakati fulani niliondoka chuoni. Si encourage mtu kutoroka shule. Nilishatoa appointment Tanga, wakati ule yuko mchungaji Piuza. Nikatoa appointment ya mkutano wa Injili. Ndio alikuwa anatoka naingia mtu mwingine pale. Sikuwa na namna kuahirisha. Wameshaweka matangazo kila kitu. Alafu sasa ndo niko chuoni. Alafu wakati huo ndio kozi imeanza. Yaani kozi inaanza leo na mkutano unaanza. Mimi nilitoroka kwa kweli, ila usifanye hivyo. Nikatoroka nikaenda kwenye ule mkutano. Nilipomaliza nikarudi Dar es Salaam siku ya Jumatatu. Nikijua ile kozi imeshaisha, tunamkuta mwalimu mwingine. Halafu tukimkuta mwalimu mwingine ile kozi nitajua namna ya kuifidia. Kwa hiyo nikarudi Dar es Salaam Jumapili. Jumatatu nikakaa nyumbani ili nimpishe yule mwalimu niliyemwacha amalizie mambo yake asije akanigombeza. Jumanne najua ndio mwalimu mpya anaanza. Kwa hiyo Jumanne naingia, kuingia namna hii nikamkuta yule mwalimu yule yule. Kumbe hawakufanya mtihani jana. Tikisa jirani mwambie unahitaji karama ya neno la maarifa. Nikauliza mlifanya mtihani? Wakasema hatukufanya. Alafu akaniambia mwanangu, kati ya kozi zote tulizo, mama ilikuwa ni chuo cha kupanda makanisa. Alafu kozi yenyewe ilikuwa ni huduma ya mtoto, kozi ngumu, very technical. Wakaniambia kati ya kozi zote tulizofeli haijawahi kutokea ni kozi hii. Tumerudiwa huu mtihani mara mbili. Wanatuambia na saikolojia sio na vitu vitu gani. Nikaingia, tulikuwa 66 darasani. Mimi nilisomea jimbo la Kameta kule. Nikaenda kukaa kule nyuma, nikaacha hapa mbele, nikakaa kule nyuma. Akaingia mwalimu. Alivyoingia, Bwana asifiwe. Watu amina. Akaangalia akasema naona kuna sura mpya kule nyuma. Naomba ujitambulishe. Nikasimama nikasema mwalimu, 1 2 3. Hajawahi kuniona. Na mimi nilijua jana amemaliza. Kwa ndo nimekuja nikijua ni kozi mpya. Akasema sasa utafanya mtihani? Nikamwambia ndiyo mwalimu nitafanya, la ila kwa kigugumizi. Wanafunzi wenzangu akasema, kumbuka hao ni wachungaji wote, tuko 66 darasani. Mwingine, Kabuta utafeli. Muombe akupe muda siku nyingine. Akasema tusimame tuombe. Tukasimama. Tulivyoomba, kabla hajagaa mtihani akasema hebu njoo. Akaniuliza una uhakika utafanya mtihani? Nikamwambia ndio. Akaniambia wenzako walifanya test 1, test 2, hii ni final. Itakuwaje? Nikamwambia ndani ya muda huu we nikusanyie yote nipe. Akasema haya. Akasema samanini, naenda kwenye gari kuchukua mitihani. Ile alivyonyanyua mguu, nikasema Roho Mtakatifu, huyu baba ametunga mtihani, wewe ulikuwa naye. Mimi sitaki unipe possible areas.
Nataka unipe exactly ametunga wapi. Nikaenda kwa jirani, nikasema naomba niazimishe hicho kitini. Kitini ni kipi? Akaambia ni hiki. Nikakichukua. Nikamwambia Roho Mtakatifu, neno la maarifa ina uwezo wa kuniambia kila kitu kilichojiri. Wewe unajua huu mtihani umetungwa wapi? Swali la kwanza mpaka la mwisho. Ndugu zangu, nawaambia kitu cha kweli. Nikiwa pale pale, jicho likaelekea upande fulani, nikaambiwa soma ukurasa. Nikasoma, nikaambiwa fungua mbele, nikaambiwa soma ukurasa. Nikafungua mbele, soma ukurasa. Yaani ni kitendo cha yeye kwenda kuchukua nini? Mtihani kwenye gari. Sijui alikutana na nini, akachelewa dakika 5. Gari alikuwa amepaki hapo nje. Pa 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 pa. Nikafunika nikamkabidhi mtu. Ndugu zangu, alienda akasahisha ule mtihani, alivyorudi watoto wanataka kusema Kabuta amepata ngapi? Huwezi amini, nilikuwa wa pili kama si wa kwanza kwenye ule mtihani. Si encourage watu kutoroka na kufanya uzembe. Walimu wako hapa, mtanitetea juu ya hilo. Nataka niwaonyeshe nilikuwa kwenye scenario ambayo ilinilazimisha kutokuwepo pale darasani, kwa sababu tulishafanyaga arrangements za nyuma juu ya lile jambo. Namwomba Mungu akakujalie karama hiyo katika jina la Yesu. Hata kwenye maisha ya kawaida, unapoenda kufanya biashara, we unauza viatu, umeenda Kariakoo, nataka uchukue mzigo ukauze Mbezi hapa chini Africana, wakukwambia leo soko ni lipi, mzigo wa watoto, mzigo wa wanawake au viatu vya wanaume. Unahitaji pia karama za Roho Mtakatifu za kawaida kabisa. Yaani karama hii inatusaidia kwenye maisha yetu ya kawaida. Hebu sema naiomba karama hii Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Sema Bwana nijaze, nijaze. Sema kwa nguvu, Bwana nijaze. Sema kwa kumaanisha, kwa kumaanisha. Wakati mtu wa keyboard unasogea, sema Bwana nijaze, nijaze. Sema Bwana nijaze. Haleluya. Karama ya neno la maarifa ni karama nyeti sana ya kukuvusha kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Nina mifano ya kutosha ya kukupa kwenye hili andiko, ila kwa sababu ya muda nitakupa maandiko siku ya Jumapili. Hata kama nitaishia kwenye neno la hekima na neno la maarifa, labda na kupambanua roho, lakini natamani tu uelewe hii karama ni ya muhimu sana. Wakati mwingine karama hii, hizi karama zina uwezo wa kufanya kazi kwa kushikamana, zikabebana. Mfano, karama za uponyaji zina undugu na karama ya imani. Yaani unaona kabisa huyu mtu kwa gonjwa hili ana HIV. Ni kweli karama ya uponyaji inafanya kazi juu yako kwake, lakini wakati mwingine inahitaji boost pia ya imani. Kwa kuna uwezekano hizi karama zikabebana. Karama ya neno la maarifa ina uwezo wa kukwambia huyu ana tatizo hili kwa sababu ya 1 2 3. Neno la hekima itakwambia way forward ya kutoka kwenye hilo jambo. Ni karama zinazobebana kwa karibu sana. Umewahi kumwona mhubiri anahubiri alafu anasema kati yetu hivi ninavyoongea kuna mtu anajisikia maumivu upande huu, weka mkono hapo ulipo, wala usije mbele. Alafu unashangaa mtu ananyanyuka na anapona. Achana na hao wengine wanaofanya uhuni, nazungumzia ile ministry ya kweli. Kati yetu kuna mtu leo ametoka nyumbani, alikuwa anataka kujinyonga. Mungu anasema usijinyonge, lipo jibu. Karama ya neno la maarifa wakati mwingine inakupa kufeel vile mtu anafeel. Kumbe sio mara zote hisia ulizonazo ni za kwako. Kuna uwezekano ukao uko madhabahuni unaumwa mguu, kumbe wala sio mguu wako. Ni Mungu anakuambia kuna mtu yuko hapa ana feel namna hii wakati. Kuna wakati unaweza ukaa uko hapa unasikia sikio linauma au sikio linawasha au kuna kitu fulani. Nani alikwambia kwamba mtu mwenye karama hii wakati mwingine sio kila kitu kinachotokea kwenye maisha yake ni cha kwake? We jaribu kudili na kile kitu. Nawafundisha kitu ambacho ni biblical, lakini nimekipractice kwenye maisha yangu. Simama juu. Naomba wote tuje hapa mbele, wote. Wote. Sogeza tu viti nyuma.